Mlikuwepo siku nataka nini?
Kwa hali inavyozidi kuendelea Tanzania, vijana wengi sana wanazidi kuonyesha kutokuwa na imani kabisa na jeshi la polisi la Tanzania. Mfano hai ni hii video ambayo umetoka kuicheki, ni video ya vijana kutoka Arusha ambao ni mmoja kati ya vijana ambao alionekana kabisa kurushiana maneno makali na kumvaa, nitasema kwamba huyu alikuwa ni polisi ambaye unamwona kabisa amevaa na yani kama kabeba bunduki kabisa, na kuna namna ambavyo alikuwa anajaribu kurushiana maneno, lakini polisi akaonekana kabisa kama anataka kama kuikock silaha yake, lakini kijana akaonekana kabisa amesimama imara mbele yake, na wengine wakawa kama wanajaribu kama kuchochea vile. Yani video yenyewe kiujumla ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amekamatwa kwa tukio la wizi, lakini kama polisi akawa anataka kudhibiti hali hiyo. Sasa jamaa wenye hasira kali wakawa wanataka wao waachiwe wafanye wanavyotaka wao, lakini polisi kama anajaribu kudhibiti hali vile, lakini polisi ambaye anavaa nguo za raia unamwona kabisa kavalia nguo ambazo sio sare kamili za polisi. Sasa hii inaonyesha namna gani hali ya usalama pia inazidi kuwa tete, lakini kwa upande mwingine pia inaonyesha namna ambavyo wananchi kama wamechoka fulani hivi na jeshi la polisi la Tanzania. Huyu mwamba unamuona pembeni pia yuko na wanaa ambao pia na wao wanajaribu kama kupigilia misumari kwa hiki ambacho walikuwa wanajaribu kukifanya wananchi wa Arusha. Ni tukio ambalo limetokea ikiwa ni siku kama mbili tatu toka imetangazwa kifo cha moja kati ya mfanyabiashara maarufu sana wa madini kutoka Arusha ambaye anajulikana kama Banjo, ambaye inasemekana kwamba alitekwa akateswa na mwili wake ukapatikana porini akiwa amefariki dunia. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwamba vinazidi kuwatia hasira vijana na kupelekea matukio ya kihalifu kama vile kuchipuka kwa kundi la Tanzania Freedom Fighters TFF, ambao na wao pia wamesema kwamba watajitokeza na watakuwa wanafanya hivi kwa kila hali kuweza kuhakikisha kwamba wanapigania haki za Watanzania. Nadhani kwamba ni moja kati ya clip ambazo umekutana nazo ya dogo fulani hivi akijaribu kusema kwamba na wao watahusika kabisa kwamba watapambana na serikali kwa kila namna. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.